Wasikilizaji, watazamaji wapendwa mnaofuata RTNC Goma, karibuni kukifuata kipindi hiki ambacho ni kipindi kipya kunako radio na televisheni yetu. Nikiisha mkutano wa kamati kuu ya sécurité ama comité provincial ya sécurité ambayo liwali wa jimbo Bahati Musanga Erasto aliweza kuongoza, ndipo polisi ilikuwa ikishiriki katika mkutano huo. Ilipendeza kusudi polisi iweze kusogelea raia wake, kuwahimiza kuhusu madisposition ama mamesures zimoja zimoja ambazo zinakamatiwa kuhusu raia waweze kuelewa ni nini kipi ambacho kinakuwa kati ya polisi na raia wake na objectif gani ambayo polisi yetu ya AFC M23 inayo. Ni ndiyo maana ama ndiyo lengo la kipindi hiki, Raia na Polisi ama Polisi na Raia. Ni kusema ni mariage entre police na raia, ndiyo tutakuwa tukizungumzia kila mara maswali mengi kuhusu kipindi hiki. Hivi tuna waalikwa wawili, hivi tutawasihi kuweza kusudi waweze kujiprésenter. Tuna bwana Patrick ambaye anapatikana côté ya droite isi hivi, aweze kutambulisha kwa raia wa jimbo la Kivu ya Kaskazini, hasa wale wa mji wa Goma ambao wanatufuata kwa saa hizi.
Asante sana. Majina yangu ni Bitero Patrick, PC brigade ya police, ni kusema chargé de relations publiques et police de proximité. Ile njo kazi ya kwangu.
Asante sana PC Patrick. Na upande mwingine wa kushoto?
Mimi ni Kapteni Gashabuka Jacques, niko chargé na police de circulation routière dans la ville de Goma.
Asante sana, ndio waalikwa wetu katika kipindi hiki Polisi na Raia. Mimi ni Celestin Sibomana ambaye nimekuletea kipindi hiki kwa leo, na siku zijazo itakuwa wenzetu wa RTNC ndio wataweza pia kuweza kuendelesha kipindi hiki ambacho ni kipindi chako we raia, ambacho ni kipindi cha polisi. Lengo lake ni lengo gani katika kipindi hiki? Tutakuwa tukifanya je? Ni kusema hao waalikwa wetu wataweza kujieleza ni nini ambayo wanapendelea kusudi waweze kufika katika 30 minutes ama hii wakati ambayo bwana directeur wa RTNC bwana Primo Pascal Rudaigo ambaye tunamshukuru sana kwa kuwa ametupatia wakati huu kwa kuwa tukizungumzia maswali mengi ambayo yanapatikana katika raia, lakini wanakosa jinsi wailetee wakuu viongozi wa polisi kusudi kukuwe hiyo symbiose, kukuwe hiyo mariage entre police na raia wake. Hivi tuwaisi Patrick, PC Patrick, utuelezee lengo gani ambayo umependelea kusudi kipindi hiki kiweze kuanza na uweze kukua unazungumzia raia wako.
Asante sana. Kwa kwanza nashukuru sana RTNC kwa kutupatia na wakati hii ili tuongelee mambo ya kuhusikana na raia na polisi. Kwa kweli raia na polisi ni warafiki, ni marafiki, kwani wanaishi pamoja sana. Na njo kwa maana nyuma ya kugomboa Goma raia walikuwa na shida mingi sana, alafu jeshi afande akaona kama ni ya muhimu sana ili kukuwe polisi, polisi ya kuwa karibu ya raia, ili raia wapate amani, ili raia wapate maendeleo, ili raia waikale salama na muutulivu. Njo kwanza mission ya kwanza ya polisi ni kulinda raia na kulinda mali yao. Hiyo njo mission ya polisi. Alafu afande alitupatia kazi ya kukuya kuchunga wa raia na kuchunga mali yao na kuhakikisha kama raia yetu inaikala kimya. Ile mambo ya wizi, mambo ya unyanyasaji, mambo ya tracasserie, ile yote tutumike na raia ili tuimalize. Na mpaka hapa tunashukuru sana na tunapiga makofi kwa raia yetu nginzi tuko tunatumika nao, na tunaomba tuendelee tutumike nao ili na bale ba mwizi bangali mwa hii mwingini nao tuende tuko tunawatoa polepole. Ni labda ya karibu miezi 2 ya kuvuka na polisi inaanza tumikia hapa kwetu Goma na kando kando Bukavu, lakini leo ndaongelea sana polisi ya hapa Goma na ginzi tunatumika. Tunatumika na viongozi na serikali mbalimbali Ili tuhakikishe kama raia wetu hakose chochote. Kama raia anaenda kutumika, anaenda kukazi, aende na iko kimya. Kama raia alitumika anapata chakula yake au chochote, aitumie na hakuna shida yoyote. Ile yote sasa njo kazi yetu kama polisi, na njo yenyewe tuko tunatumika, na njo yenyewe tunaomba ushirikiano katikati yetu na raia. Chochote, shida yoyote yenye raia anapaswa kuwa nayo, asiwe na shida, atuambie na tutamfikia mbio mbio. Na nginzi tunatumika na viongozi surtout viongozi wa au niveau ya province, niveau de mairie, macommune, sana sana wa chef de quartier, wale wa viongozi wa huko chini kungazi za chini, na tunaombaka sana raia wetu sawa nakuja hapa sawa naleta maswali au mashida mbalimbali ya kuwasaidia, tunaomba wakiwa wanatumika na viongozi wa ngazi ya chini, kuanzia chini, kisha unapandisha shida, swali au pendekezo lolote kupolisi kama imeshindikana. Na kuna vitu mbalimbali tunafanya ya kuassurer sécurité ya population yetu. Siku tuliingia mwai mwingine kulikuwa habari ya 40 voleurs. Si wote tunajua ile phénomène 40 voleurs.
40 voleurs. Phénomène 40 voleurs.
Raia yetu walikuwa hawalali tena na wakalala watalala na manguo, kwani wanajua muda yoyote
N'importe quand, kila muda yote
watawaingilia. Lakini leo raia wanafurahi sana na wanatuambia kwa kweli tunafurahi na tunapiga aksante kwa M23 Police Revolutionnaire Congolaise, kwani ni chombo cha jeshi ya M23. Tunafurahi sana leo tuko tunalala na tunatosha manguo.
Na ndio furaha kabisa, ndio.
Ile ni furaha ya nguvu, ni sinya ya nguvu. Na sie walikuwa hawazie.
Na watu walikuwa hawawazie.
Alors sie tutaendelea tuhakikishe raia wetu wanaikala kimya na wiko mzuri na wiko wanatumika kazi yao bila shaka lolote. Ile njo mission afande General Makenga alitupatia na alituambia tukue karibu ya raia, raia isikose chochote na kusikue mtu wa kunyanyasa raia yetu.
Lakini komanda Patrick, kama haiko secret, stratégie gani muliutiliser vraiment kumater, c'est-à-dire kumettre fin kwa ma phénomène 40 voleurs, au unasikia watu wanapiga masirene mu quartier, bamwizi bamwizi bamwizi. Ninyi kama polisi, expertise gani nyinyi mlitumikisha kusudi muweze vraiment kustabiliser hii sécurité hapa mjini Goma hasa?
Hakuna strategia ya nguvu, ni kutumika tu na raia, ni kutumika na uongozi wenye huko na kutumika na jeshi, alafu sasa na discipline ya wa polisi. Mnajua zamani, nakumbuka kuna siku tulikuwa tunatembeaka hapa mwingine kwetu Goma, unakutana polisi iko nagombana na shoferi na motari, iko nagombania kontaki ile hautaongezaka kuiona banapigana tena normalement polisi angepashwa kuwa analinda, anaprotéger raia.
Maboxe kabisa, piga chauffeur, kula.
Alors ile discipline na njoo yenyewe raia inaona, na njoo maana iko na tusoutenir ili tuendelee tufike kulengo ya kuona mkongomani wowote anaishi muishi yake iko na liberté kama mwingine wowote, anafanya kazi yenye anapenda kwa amani na kwa utulivu. Njoo hiyo.
Kuna hiyo mastrategia ambazo ni kweli mumetumikisha. Sasa muta créer ile climat ya cohesion ama collaboration na population namna gani? Ni kusema saa ikopatikana problème soit ndoso, mtu atafanya je kusudi aweze kuwafikia na kuwaeleza polisi? Parce que kuko shida kidogo ambayo raia wako nayo, wanakosa kama twende ku polisi ama twende ku DSR ama twende ku ANR, disons kunani ku service ya armée ARC.
Asante. Ngizi nilisema kumwanzo, hizi zote ni institution zile zinatumikia chama na tunatumikia fasi moja, na ndio maana tuli encourager sana raia ya kutumika na kupana information kwa viongozi vya ngazi ya chini, na kama wanaona information walipana haipitikani mzuri, milango kwetu inafunguliwa.
Chama
Hapa ni kunyumba, hapa ni kwao.
Saa yoyote, n'importe quelle heure, n'importe quand, sie tunatumika saa 24 kwa siku 7 za juma. Tutawapokea na tutatatua shida yuko nayo.
Bwana Komanda Patrick, tutarudilia tena tukisha kuzungumza pia na komanda wa PCR. Ile PCR njo circulation routière. Bwana, kulikuwa mashida mingi katika sekta yako. Wewe unapanga sekta yako namna gani? Parce que tuko tunaona kwa barabara hatuka ni roulage moja tu anavala couleur ya mweupe. Utatusikia kwanza hii couleur ya mweupe ni kusema nini? Kwani mbele ilikuwa couleur kama ya jaune kwingine, lakini hii mweupe inaonyesha nini? Asante sana, karibu katika kipindi chetu Commandant PCR.
Sawa, asante sana. Unaona signification ya hii couleur, zile magilets zenye pesa ilikuwa na vara zamani zilikuwa zilishakuwa signe ya kuogopesha population yetu. Juu wale wa hii population yetu siendelee kuogopa, ndio maana tulitosha ile magilets tukivara hii ma couleur jaune, nani, couleur blanche.
Couleur blanche.
C'est-à-dire wakati raia ameona hii couleur blanche Amekuwa sauvé.
Anaona kama amekuwa sauvé. Ni amani.
Haiko Ni amani. Haiko sawa ile couleur jaune ile ya gilet yenye walikuwa navara ya kuogopesha raia. Ndio différence.
Ndio différence. Sasa kwa kila poste mko natia unité moja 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 moja, ijapokuwa mbele bado nakuwa 10 8, mko natumikisha stratégie gani kusudi muweze kumate na unaona kabisa circulation inakuwa fluide? C'est vrai à un moment donné kunakuwa ma embouteillage, mais stratégie gani yenyewe uko natumikisha wewe comme commandant wa PCR?
Unaona zamani bashoferi ndio walikuwa kashamba ya bakubwa ya bapoliciers. Donc ukisha kamata bapoliciers 10 na watia ku carrefour moya, ku posta moya pale, commandant alikuwa na exige na waambia no, hii carrefour yenye mimi nawapatia, j'ai besoin ya versement ya $100 par jour. Mwende muibe mutracasser à condition nipate recette yangu. Wakaaji ndio walikuwa washakuwa shamba ya wakuu viongozi wa polisi. Mais kwa muda sie kazi yetu ni kurégulariser, tunavukisha hawa wapiétons, hawa wanafunzi, haiko tena kwenda iba. Wakati tunakutia pale huyu posta, kazi yako ni kurégulariser magari, kama kwa embouteillage unatosha maembouteillage, watu wenye wanataka vuka barabara unawaorienter, unawasaidia. Juu sie haiko vile ya kuomba nani madocuments kwenda tracasser population, kwenda tracasser ba chauffeur, ase tupate rapport. Njo seule stratégie ni tuko nayo. Wakati tunatia effectif ya kidogo pale, haiko ya kidogo juu inaweza, iko na ile uwezo ya kufanya ile kazi juu en tout cas ni watu wenye iko bien formé, wanaweza kazi kabisa, hakuna shida.
Ilikuwa ngumu kusudi tuweze kuelewa kama kumbe washoferi wa Goma wanaweza kuwa wadisciplinés mpaka ku niveau ya ile na relation gani mko nayo kubambia bo mtapita hivi, hakuna mwenye tunaona polisi anapigana na chauffeur kwa leo. Antuka ni heshima, ni kuheshimiana na polisi yenu. Nafikiria kama wana noti za mzuri kabisa, hatuyaona wanaombaomba kagoshi mboke au hata mkono ya kupita hivi kio. Eske ile mambo kabisa tulikuwa tungeweza kuifikia?
Normalement bashoferi haiko batu babaya, ni batu wenye walizaliwa saa wengine, walipata éducation de base, walipata éducation kila kazi yao na wanaheshimia kazi yao. Sasa chenye kilikuwa naacha wanasema washoferi ni watu wabaya ni ile ile ya kuwaombaomba, kuwafungia bure, kuwalomba makuta zenye walitumikia, kuwatesa. Njo chenye kilikuwa naacha wanakuwa na roho mbaya sana, wanakuwa ba indiscipliné. Or bashoferi wa mu ville de Goma, même la population de la ville de Goma, ni watu wenye biko discipliné, biko bien éduqué. Wakati hao batese nabo habatateseka. Jo chenye kinachako unaona bashakuwa na discipline ni juu tunabaachia ka liberté. Anaingia mubarabara kwenye anataka faa kosa, unamuorienter.
Unamuorienter.
Unamuorienter mzuri, no, ukisimama hapa watakugonga, usikuwe nasimama hapa, uende usimame pale mbele. Wakati unataka tosha passager, kusimama mu rond-point ni makosa, uende usimame pale. Bo ukishamuorienter naye atakuwa na roho ya kimutu ya kubadilika.
ya kubadilika, Na kujitia kumustari.
Na ataona kama kutakuwa relation ya mzuri entre ule roulage na ule chauffeur. Zamani ilikuwa ennemi, donc kulikuwa washa créer nani boadui entre chauffeur na PCR. Juu anajua kama tu ukimwona kidogo utamfunga mtoshe makuta zenye alitumikia. Mais leo chauffeur anajua kama akifika mubarabara atapata maorientation Kwenye atapata difficulté atajua mwenye atakimbilia na atamsaidia.
Orientation.
Ndio maana unaonaka bashoferi wote walishakuwa na discipline na walisha créer nani bonne relation na bapoliciers.
Donc bakikutana utaona ni bindugu yenye vinakutana. Or zamani ilikuwa ni maadui mbili zenye zimekutana. Mais leo vraiment chauffeur na polisi sont des amis.
Mon capitaine Gashabuka Jacques, parmi mastrategie yenu tunaonaka kuma rond-point kama huyu roulage alikuwa hapa ku Instigo leo, kesho haiko njo mwenyewe utakutanako. Maana kwa sababu mnakuwa mnabadilisha kusudi basifanane watu ama ni nini?
Ulikuwa ushakutana, ile iko technique.
Ni tekniki ya nguvu sana ile.
Juu ukinikutana hapa leo, kesho nanikutana hapa, kesho yake mimi nafaa mwaka yote niko kuposta moya, nitafaa ma désordre parce que nimeshazoea pale na watu washazoea kama ninabakia pale.
Wanasema ile rond-point ni ya roulage fulani.
Ase ni roulage fulani. Mais kama leo mimi nakutia ku Seigneur, kesho najikuta ku entrée président, kesho yake najikuta terminus pale, utazoea ma axe zote, na kama unasaidia kwa watu utasaidia kila mtu yote. Juu uko pale juu ya kusaidia watu, haiko pale juu ya kusaidia nani mtu mmoja. Wakati unasaidia watu pale hautazoeana watu, watasema no, kama leo nitakuwa na ningelifanyiza makosa kwa Stigo fulani atanisaidia. Mais kama kesho mkutane pale, itaacha ule shoferi mwenye alitaka fanya makosa atakuwa bien, atazitia kwa mstari parce que anajua mwenye atakutana pale atakuwa ni wa mpya kwake.
Ataitia kumstari.
Ndio najua mwenye ninapunguzaka corruption.
Kuna ingine ambayo tumeweza kuobserve kunako polisi ya AFC M23 ni kwamba kama polisi anasimama pale ku rond-point, atasimama pale, hautamwona anekala pale ku bistro iko nakunywa kasoda au iko nakunywa nini. Mnafikia ile maneno kuwapatia education ya vile na kuihimiza namna gani?
Bon, en fait chenye kilikuwa naacha wale wa polisi wa gouvernement wanashinda pale kwa barabara, iko na kura, iko na kunya, anaikara, ilikuwa échec ya gouvernement. Policier kila asubuhi alikuwa anatoka kwake kwenye lilara, haujue kama lilara wapi, anakuya asubuhi anashinda pale, peut-être alitoka kwake hakule, hana espoir kama ile siku atapata chakula, atashinda pale juu ya mchoka, hawata mubadilisha parce que anajua pale ndio atatosha 10,000 20,000.
20,000.
Mais chama yetu aginzi na organisaka si wote tuko concentré fasi moja.
Fasi moja.
Kama ni asubuhi, polisi hawezi toka mu defense asubuhi aende mu barabara bila kutumia kitu. Anatoka pale na anakula na anashiba. Akishifika pale mchana tunamubadilisha na wengine nao wanakwenda wanashiba na wanapumzika. Ndio maana unakutana na waikari ku barabara juu anashiba, iko na nguvu na anapata muda wa kupumzika. Na ndio maana habaikarai ku barabara ubie kwenda kulia ku barabara. Hizo ile éthique professionnelle haikubaliwe kukulia ku barabara.
Haikubaliwi.
Ndio ile.
Basi huyu ni Kapiteni Gashabuka Jacques ambaye ni commandant PCR. Ametueleza mengi, lakini tutarudilia kuko jambo moja ambayo iko vraiment d'actualité, ni kusema ile checking ya alcool, ile test alcool. Tutazungumzia ile mambo, hiyo mpango ishaanza ama hayaanza, utuelezee kwa machache, watu wanapenda wajue. Sasa hii test alcool itaomba kama mtu akwenda kunywa saa ngapi? Kuna wengine ambao wanapenda basi atakunywa kidogo tu, lakini ya kumletea tu mchangamko katika mwili yake. Na eske hiyo mambo inakubaliwa? Mtafundisha watu namna gani?
En fait si hatukataze mtu kukunya pombe. Hatukataze mtu kukunya pombe. Mwenye tunakataza kunya pombe ni ule mwendesha gari, ule conducteur.
Mwendesha gari.
Normalement kumkataza kukunya pombe wakati anatembeza gari ni kumsauver. Notre ye binafsi tunasauver na ile gari.
Ye binafsi kwanza.
Unajua kama mission ya la polisi ni protéger la population et leurs biens.
Voilà.
Parmi les biens que nous protégeons, na ile gari iko parmi.
Iko ndani.
Na parmi des personnes que nous protégeons, ule conducteur na iko ndani.
Na iko ndani.
Wakati unamwacha na kunya pombe anafika ku niveau ya kulewa na anatembeza gari, kwanza maisha yake haiko assuré.
Ya kulewa.
Wakati alishalewa atagonga gari yake itaharibika, ile yote ni mapertes, atagonga watu watakufa. Pale tutakuwa tuprotéger sécurité ya mubarabara. Or notre mission c'est prévenir.
Prévenir.
C'est prévenir. Donc ndio maana tunabakatazaka kama unakunya deux bouteilles achia pale. Kama unaona utakunya za kuzidi, tafuta mwingine mtu mwenye atakusaidia kutembeza gari, mwenye yeye hakutumia pombe. Ubie ukiona umeshaonja sana, unafika ku niveau ya kulewa, kamata pale kwenye ulikunyia pombe, wekesha gari pale, ukamata taxi voiture wewe uende. Lakini usiende jitia en danger. Uende gonga watu, uharibu gari yako, wewe peke unarisque kukufa na gari za wengine, uanze kutana unajitia mu madépenses na Kwanza umekamata makuta yako umezikunyia, ile umecréer dépense kwako premièrement.
Na waharibu gari za wengine, uanze kulipa.
De deux, kama unapata chance unafaa accident ukufe, unabakia tena mu madépenses ya mingi. Uko na kanyumba unaenda kaujisha juu utengenezeshe magari za watu, uende tunzisha watu wenye unagonga. Ile yote ni kuprévenir, tunakataa ile marisques isiende fikie ku notre population. Ndio maana
Asante, asante bwana Jacques. Hivi tutarudilia bwana Patrick, commandant wa la polisi, wewe unahusika na relation avec population. Tangu umekamata hii mesure ya kukataza watu kulewa kwenye volant, bamotard unaona anapiga mazigzag na gari anapiga vitesse mingi. Nasikia katika mkutano uliweza kusema kama kabisa taux ya ma accident iliweza kupunguka. Ni kweli hiyo?
Hiyo ni kweli sana. Nginzi commandant wa PCR anaongelea. Kwa kweli sisi mali kubwa tunayo na richesse yenye tuko nayo kubwa ni raia, na hiyo tunamaliza masiku tuko tunaongea na raia, na njoo maana leo tunaanza hii kipindi ili tuendelee sensibilisation. Raia yetu inapashwa na inaombwa isikie kama richesse ya kwanza ni population. Tena sie tuko na population ya mzuri sana, banasikiaka ni watoto wazuri kwa kweli. Kitu wengine, hii diversité yetu, ukabila mbalimbali, njo force ya kwetu.
Ndo force Kwetu.
Kuhusikana na taux d'accident zile zilipitikana ataziongelea. Kuko hesabu zile zinaonekana. Mie ndaongelea sasa criminalité Macauses za criminalité zile zinaonekana, ma infraction zenye tuko tunapokea du jour au jour, na niongelee nginzi tuko tunatumika na population ili tupunguze zile infraction zile zinaonekana na criminalité yenye iko.
Criminalité. Exactement. Heureusement on a souligné le dossier ma infraction.
Ndio.
Par exemple, bibi na bwana wanapigana. Est-ce qu'il faut baende kunani ku ARC ama baende ku DSR au ni kula polisi?
Bo, wanaweza enda kwanza kwa viongozi vya ngazi ya chini Ili wapokee, wawasikilize na waweze kuwaunganisha.
Ya ngazi ya chini.
Kwani mission ya kwetu au mission ya kwetu ya nguvu ni haiko ya kutenganisha raia, ni ya kufanya ile union, unification na pacification ya raia yetu, ba raia yetu bakuwe unis. Ile njo mission ya kwanza yenye tuko nayo. Kwanza watu wasikie kama wanapasha ishi pamoja kwa amani, wanapasha tumika pamoja, na kama kuko shida, shida tuitatule huko chini kungazi za chini, ikishindikana ipande kungazi za juu.
Donc chama inapatia plus poids ba cadre de base.
Ndio.
Nyumba kumi.
Sana.
Chef d'avenue. Chef de cellule.
Nyumba kumi. Ndio.
Bale walikuwa kata habasikilikanake tena.
Wale njo washefu wetu sisi wote.
Ndio. Ni kusema ule anaweza tatua dossier yenye atawatransmettre ni na mnakubali hiyo ambayo iliweza kukamata kama mesure.
Ndiyo, na njoo yenyewe tunaanziaka hako kama tuko tunatatua shida za raia zile zimetufikia. Tunamuuliza kwanza, ulifika kwa cadre de base, walikusaidia nini? Na kama hii ina shida alituletea inapasha tatulikana huko chini, tunamrudisha anaenda ona wa cadre de base ili wamsaidie.
Cadre de base.
Na kama shida ni kubwa, tunaziorienter soit mu DC, soit mu droit de femmes et des enfants, kule kote kuma institution zile ziko à la hauteur zile zinapasha tatua shida yoyote yenye inapatikana.
Et ça, franchement, c'est vraiment une particularité pour notre police. Le fait qu'on a considéré il est ou l'autorité de base, ou les nyumba kumi, ou le chef d'avenue, ni kusema polisi wenu hawezi kuya kufunga mtu mu avenue ama mu quartier kama hao viongozi hawajui.
Haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani.
Naye
Hata mimi nikakupigia bwana Patrick, nitumie pale polisi mbili bafunge miombango hapa.
Ndio. Haiwezekani. Kitu ya kwanza tutaita chef de quartier ili ajue, atuambie kama kweli anajua kama kuko mambo iko napitikana hapo na kuko shida, akatuhakikishia na anatuambia kama ule mtu kweli ananyanyasa watu na iko na tracasser watu, anaacha watu walale, njo tunashuka. Na kushuka tutaanza kumsikia.
Sio kama ile ya zamani kusema mimi kama niko na shida na mzee Primo naita polisi rafiki yangu mbili wanakuja wanamfunga.
Hapana, ile haiko, ile hayuko.
Wapendwa wasikilizaji wa kipindi chetu, mnasikia ni kipindi Polisi na Raia Wake, na Polisi na Raia Wake ni kipindi cha polisi yetu ya AFC M23 ambayo inachapa kazi kuhusu kuchunga population na mali yake. Tutarudilia tena Bwana Gashabuka, utuelezee Papa Jacques, leo hii depuis que mnaingia mkazi, est-ce que mataux ya ma accident zimepunguka? Na wanasema kile kapare kenu bon, sababu hakapimake kagazoke kanapima tu maalcool zingine zingine, sijui est-ce que ulikaleta kweli?
Joaka niko na
Njoo hapa hivi. Ha.
Joaka niko na
Njoo kapare maneno haka. Ndio.
En fait, ma accident zishaanza punguka. Zishaanza punguka mara mingi mwa hii ville de Goma, ma accident zilikuwa causées na ivresse au volant.
Ivresse au volant.
Ivresse au volant ndio zilishakuwa nani ma donc cause d'accident surtout mwa hii ville de Goma. Na surtout de vendredi soir au dimanche soir ndio kuna kuwaka ma accident za mingi tena zenye ziko grave juu ya ile ivresse au volant.
Ivresse au volant.
Wanaenda ma ile ma weekend wanafaa maruyenge, anakunya, anafaa ma excès d'alcool, anagonga.
Anagonga.
Maintes fois utakuwa naviona surtout ma weekend. Maintenant tushakamata ma mesures, usiku tunararaka mu mabarabara, tuko nafanya nani ma patrouille, tuko na funga watu wenye biko na kunya zile mapombe, tunawatia ma test d'alcool. Ukikutana alisha kunya sana, unamtosha ku volant. Kama kuko mwingine unajua tembeza, unampatia ubia, nakamata un policier anaingia ku volant, anatembeza ile gari mpaka kunyumba kwake.
Mpaka kunyumba kwa mtu.
Akishamfikisha kunyumba kwa ule mtu kwake kunyumba, tunarudia tunamwachia gari yake na watu yake amefikisha kunyumba kwake. Ile ni
Hiyo ilikuwa swali kabisa, surtout watu wanatoka kwa mariage, watu washafurahi, kisha mwenye tatembeza analewa. Eske ninyi polisi mnaanza kufikisha mtu kwake kama hana chauffeur?
Kama hana chauffeur tunampima, tunakutana alcool iko très élevé. Policier anaingia ku volant, naye tunamtia mgari yake.
Mnakapimaka je?
Ni kusema hapa kiko mu zéro.
Hakezi hapa kako muzero.
Mwenye alikunya pombe anapulizaka humu mara pili.
Anapuliza hivi namna gani hivi? Bon, wewe inakuwa zero.
Ukishapuliza hapa unamupulizaka na unamkamata nani photo.
Ndio. Ah, na ukamata mtu foto. Okay.
Juu usiende sema no haiko mimi niwe mwenye alipima. Ukishamkamata photo na ile alcool yake na ile alcool yake inapanda inaonyesha nani quantité ile nani.
Ndio. Aha, pima kwanza mimi hapa nione kwanza. Donc una mimi niko natembeza déjà. Niko natembeza gari, c'est vraiment pédagogique. Il faut tujue kama tutakuwa tunajicomporter namna gani ku volant. Ni kusema pale pale, aha, niko natembeza gari.
Tembeza gari, nina natembeza gari, ukisha simama mimi nakusimamisha.
Polisi bananisimamisha. Mimi nasimama. Aha, mimi nasema ni nini? Wewe déjà ushaona kama nishakunya ama?
Wewe kunya.
Aha.
Mimi nakwambia kusudi nijue kama ukukunya, kama hawezi intimider raia.
Nasema usikuwe nacheza na mimi. Aha, ndio.
Kama ukiona tu utamwambia pulize humo.
Polisi.
Akisha puliza ndani utakuwa unamkamata picha.
Pale ndio.
Kisha mkamata picha, naona alcool yake inajiandika ndani.
Aha.
Na kama
Itaandika nani kabisa to yenye mtu na alcohol za kila pombe basi.
itaandika ndani. Ni alcool za kila pombe.
Na msururu na kargazoke.
Na kama ni msururu katapanda kafika mu 10 mu 20.
Disi ndio.
Mo ukishafikia mu plus de 80, plus de 80,
Aha, uikale kabisa hapa hapa. Tuoneshe ufundishi basi hapa.
plus de 80, ukishafikia mu 80 parusha ya kunya. Plus de 80, donc à partir ya 81 parusha leo.
Ndio.
Donc moins de 80 hatuwezi kufanya kitu.
Moins de 80 hakuna shida.
Moins de 80 hakuna shida.
Na ile moins de 80 zilikuwa ni chupa moja au mbili au tatu.
Donc kuko différence ya kukunya na kulewa.
Na kulewa.
Donc avec 80% ulishakunya.
Ndio.
Mais avec plus de 80 ulishalewa.
Ushalewa.
Donc ule 80, plus de 80 ndio tunasaidiaka, tunamkamata tunamfikisha kwake, ou bien kama alikoze nani dégâts tunamfunga pendant 7 jours, après 7 jours tunamlibérer.
Ndio. Na atalipa amende pale?
Ndio vile. Hakuna amende.
Hakuna amende.
Hakuna amende.
Ha.
Kwa M23 haianza ilipisha amende, haianza ilipisha amende.
Très bonne chose. Donc c'est encore pédagogique, tuko tunafundisha tena kwa watu.
Wewe. Ndio.
Wasikilizaji wapenzi, ni katika kile kipindi chenu kipendelevu Polisi na Raia, ni kusema raia na polisi, polisi na raia, ile mariage ambayo tunapendelea kusudi polisi isogelee raia wake na raia wake wajue kama ma message gani ambako wako nayo, mibeko gani ama ma droit gani ambazo population iko na. Presque kumwisho wa kipindi yetu, commandant, utatuelezea nini kwa mwisho kwa numéro hii ambayo ina lancé déjà Hii emission, na nafikiri kama utapana nimero yako kusudi watu waweze kuita, kusudi tuweze kuona ma interaction.
Ndio.
Kama kuna wengine ambao wataweza kusikia kipindi hiki, watatuita kwenye namba gani?
Asante. Mbele nipane namba za kwangu. Nawashukuru tena kwa hii emission, na alafu nilikuwa natafuta niambie raia yetu kama afande General Makenga anawapenda sana, na tuwaombe kutumika na polisi, wasikie kama kwa kweli polisi ni inawasogelea, na ndio kwa maana mu masalongo donc des travaux communautaires tunakuwa tuko pamoja na zengine nani ma festivité zote zile zinapitikana tunakuwa tuko nao.
Wana polisi ambao inawasogelea. Ndio. Lakini nyinyi polisi ni vijana tu basi wazee, maana hatuwezi ingia mu polisi kwa leo.
Kwa na polisi hakuna mtu mwenyewe inatia pembeni, lakini leo tukingali mu mapinduzi, tukingali mu kugomboa ishi, ndio maana tunatafuta vijana wa nguvu na wakusikia mbio ili wasaidie raia yetu.
Ni polisi ya vijana.
Tunaomba sasa raia watusogelee, watuambie vitu yote inapitikana, shida zenye ziko.
Uwapatie numero yako.
Nimero yangu ni 0890 50 59 37, 0890 50 59 37.
Urudilie tena.
Saa yoyote wakanipigia watanikuta hewani.
Watamkuta komanda polisi Bitero Patrick ambaye ni PC.
Ndiyo.
Mais PC ndio kusema nini? PC Brigade.
PC, ça veut dire chargé des relations publiques et police de proximité.
Chargé de relations publiques. Ah, donc wewe uko mtu wa population kabisa.
Ndiyo.
Ndio. Asante sana bwana commandant, na tunamrudilia kwa machache, tunamaliza kipindi yetu. Kwa mwisho kabisa, unaweza kusema nini na kusudi population, wale wa chauffeur, wale ba motard, wale bote benye kabisa wako gestion yako, unawaambia nini kwa saizi? Utawapatia pia nimero yako.
Chenye mimi naweza niambia bashoferi mu ville de Goma, même fasi yote, police de circulation routière, donc roulage na chauffeur mu barabara bako sawa baba na mama mu nyumba. Et la complémentarité.
Tout à fait.
Et donc basiogope, hatuwezi nyanyasa chauffeur, chauffeur hawezi korogana na polisi. Donc sie tuko pale juu ya kuchunga washoferi barabarani na wapiétons barabarani, même les passagers. En tout cas sie tulijitoa tukakuya tumikia raia, hatukuya tesa raia. Mimi naambia washoferi wote bakuwe huru, tena baaminie polisi yenye bako nakutana barabarani juu hakuna kubatesa. Basiogope, hatuko maadui ya washoferi. Kila shida yoyote yenye watakuwa nakutana wakuwe nanipigia, niko tayari kumaliza shida zenye biko nazo.
Asante sana wandugu wapendwa wasikilizaji, sijui numero
Nimero yangu ni 089 33 20 396, 089 33 20 396.
20. Urudilie tena. Asante sana wapendwa wasikilizaji wa kipindi Polisi na Raia. Hii ni Police Revolutionnaire Congolaise, kote ya jeshi wanaita ARC, ARC Armée Revolutionnaire Congolaise. Kote ya polisi ni Police Revolutionnaire Congolaise ya AFC M23. Hivi ni kipindi chako Polisi na Raia ambacho kitakuwa kinapita kwenye redio yako na kusudi kiweze kuhimiza. Kama unapenda kusudi uweze kuzungumza na polisi yako, kama una mashida katika kati yako, hebu umepata majina ni bwana Bitero Patrick, yeye ni PC Brigade, ni commandant wa la police, anahusika na ile ma relation avec la population. Et donc na capitaine Gashabuka Jacques, yeye ni commandant wa PCR, na wale ba chauffeur wote, wale ba motard yote, patron wenu ndiye huyu hapa anazungumza na nyie. Nafikiri kama utapanga mipango ya kuweza kuwa na matelier na ba chauffeur na sensibilisation iko katika projet za kufika, na mlishaanza deja kuwahimiza jinsi ya kurespecter ma code de la route.
Na tulishaanza yote, tushaanza.
Asante sana, tunawashukuru wote ambao waliweza kushiriki kunako kipindi hiki, ni kama vile kwenye upande wa fundi François Tambwe, James Kisubi, Primo Pascal Rudaigwa, Levis Muindo ambao waliweza kutusaidia kusudi tuweze kufikisha kipindi hiki katika radio na television yenu. Mimi ni Celestin Sibomana Shungushu Kapitura nikiwatakia wakati mwema na kipindi chenu Raia na Polisi ama Polisi na Raia. Asante sana.